Na mtazamaji wa Tifu TV, karibu sana katika kipindi cha Mchongo Shambani. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi katika maonyesho ya siku ya chakula duniani. Kama unavyofahamu kwamba kwa mara ya kwanza kabisa nipo katika maeneo haya ya Chamanangwe kaskazini Pemba. Mchongo Shambani umeweza kutufikisha huku. Tuko katika mwendelezo huu wa kutembelea mabanda mbalimbali yanayohusika na mambo ya kilimo katika maonyesho haya ya siku ya chakula duniani. Kama unavyofahamu, nyuma yangu hapa kuna banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar. Mimi natamani kwamba tuende ndani tukaone kuna nini ambacho wanakifanya. Kuna taasisi ambazo hizi wanazifanyia utafiti kwenye kilimo. Mimi nikwambie tu, baki hapo hapo kwenye TV yako, kupitia Mchongo Shambani utapata kujua ni utafiti gani ambao unafanyika hapa. Kuna wataalamu ndani ya banda hili watakwenda kutujuza mambo mengi wa mengi, tunatafahamu utafiti huu wanaufanya vipi. Mimi nikwambie twende zetu ndani. Mtazamaji, sasa tayari nimeweza kuingia kwenye banda hili na ninavyokuambia nimo ndani ya banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo hapa Zanzibar. Na miongoni kama unavyoona kwamba pembeni yangu hapa kuna mboga, kuna na viazi ambapo hivi tayari vipo katika maonyesho haya na kuweza kutolewa utafiti gani ambao unaweza kufanywa hapa. Mimi sio mtaalamu wa haya. Pembeni yangu hapa kulia kwangu patakuwepo mtaalamu ambaye yeye moja kwa moja ataweza kutujuza mengi tu ambayo yanahusiana na utafiti huu. Kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Upo lakini?
Nipo.
Okay, labda kwa kuanza kabisa kwa mtazamaji kupitia kipindi chetu cha Mchongo Shambani anataka kufahamu unaitwa nani na kazi zako wewe hapa hasa ni kitu gani?
Mimi jina langu naitwa Ali Said Juma, nafanyia kazi katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Matangatuani Pemba. Nafasi yangu ni Root and Tuber Crop Coordinator.
Okay, labda unapozungumzia lugha hiyo kwa Kiswahili chake ni nani? Kwa sababu watazamaji kule wa kipindi cha Mchongo Shambani wanataka kufahamu kwa Kiswahili. Si unafahamu tena?
Yaani ni mratibu unaohusika na mazao ya mizizi, kwa mfano muhogo na viazi.
Okay, kwa maana yake kuna utafiti ambao unaofanya kupitia mizizi ya viazi, mihogo na kilimo cha aina nyingine yote, si ndio?
Ndio.
Okay, labda unaweza kutuambia tunapozungumzia utafiti, kwanza huyu utafiti sasa ina maana gani? Kwa sababu mtazamaji kule afahamu huyu utafiti tunapozungumza hapa afahamu ina maana gani?
Utafiti kimsingi manake ni kutafuta mbinu za kisayansi za uzalishaji bora. Tunapozungumzia uzalishaji bora manake ni kupata mazao mazuri na mbegu nzuri ambazo zitaweza kustahimili maradhi, wadudu, hali ya ukame na zitazochukua muda mfupi kupata mavuno.
Okay, labda unaweza kutuambia kwamba kupitia taasisi hii ya utafiti wa kilimo hapa Zanzibar, kupitia maonyesho haya ya siku ya chakula duniani, na kama unavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais juzi katika hotuba yake ameshajisha sana, amezungumza sana hii tafiti kwamba utafiti fulani hivi ufanyike, na hata kwenye banda hili aliweza kutembelea, nadhani mlimshuhudia, kuna maswali mawili matatu mliweza kuulizana. Hebu tuambie kazi zenu hasa nyinyi taasisi ya utafiti wa kilimo hapa Zanzibar ni zipi? Tunataka kuzifahamu.
Sisi kazi yetu kubwa ni kutafiti mazao ili kuweza kupata mbegu bora nzuri kama nilivyokuambia, ambazo zitakuwa tunaweza kuvuna kwa muda mfupi na ziwafikie wakulima ambao ndo wadau wetu wakubwa.
Labda tunapozungumzia utafiti huu wa mazao, tuzungumzie kiazi. Hichi kiazi, huu utafiti wenu mnaofanya kivipi? Kupata mbegu tu nzuri ama lile zao zuri?
Moja ni kupata mbegu ambazo ni fupi, lakini la pili ni kupata mbegu lishe. Kwa sasa hapa tuna tafiti za mbegu 24 kuangalia mbegu gani nzuri zitafanya vizuri katika kanda zote, kanda hizi ambazo ni za ukame na kanda nyingine ambazo si za ukame, ili mwisho wa siku hizi mbegu ziweze kuwafikia wakulima, na especially sasa hivi tumefocus kwenye hizi mbegu lishe.
Okay, labda hizi unapozungumzia mbegu lishe ni mbegu za aina gani? Na umetaja hapa kuna mbegu zaidi ya 20 kuna kuendelea. Hebu tutajie mbegu tatu hapa ambazo nazihisi mtazamaji kule kupitia kipindi cha Mchongo Shambani atazielewa na kufanyia utafiti wenu mnaofanya kwa aina gani.
Mbegu katika hizo mbegu tatu ambazo nataka, tuna mbegu ya mayai iko pale, tuna sweet potato Zanzibar 071146 na tuna kibakuli. Kwa sasa hivi hizi ni mbegu ambazo tuna washauri watu, kwa sababu ndo mbegu ambazo zinazaa vizuri na zinajaza. Kwa hiyo ndo tunawashauri watu kutumia mbegu hizi, na wenyewe wamekuja wamejionea jinsi zilivyozaa na kufanya vizuri.
Umesema labda kuna ustahimilivu mzuri wa mbegu hizi. Hebu tuambie katika ustahimilivu huu wa maradhi labda upoje kwa upande huu?
Kuna mbegu nyingi sasa hivi zinashambuliwa na maradhi ya virus na ukungu.
Lakini hizi za mayai, kibakuli na sweet potato Zanzibar ni mbegu ambazo zimeonyesha ukakamavu mzuri na kustahimili na maradhi na wadudu, na ndio maana tunawashauri wakulima kwamba mbegu hizi zitaleta viazi vizuri, na kwa sababu mbegu nyingine nyingi viazi vinaonekana kuliwa na wadudu, lakini hivi tukiangalia viazi vyake ni vizuri vikubwa na vinastahimili sana maradhi na wadudu.
Okay, labda ni virus huyu wa aina gani? Umesema ni virus tu, tunataka tumjue ni virus wa aina gani ambaye anafanya mashambulizi haya makubwa kwenye chakula hichi aina ya kiazi na vingine.
Kitaalamu huyu anaitwa yellow mottle virus. Huyu ndo anashambulia sana sasa hivi ambaye katika ukanda huu wa viazi.
Nyinyi kama watafiti, virus huyu labda mna mfanyia utafiti gani na kuna hatua gani ambazo mnakuwa mnazichukua kuweza kumuondosha kabisa, kuweza kuharibu haya mazao ili asiweze kuharibu mazao?
Kuna dawa sasa hivi tunawashauri wakulima kutumia ambazo ni antifungal, lakini pia kikubwa ambacho kwa sasa tunachowashauri ni kutumia mbegu ambazo zinastahimili maradhi na wadudu, na especially mbegu hizi ndo zinastahimili hawa virus.
Haya, tumezungumzia viazi hapa kwa kina tu na mtazamaji kule kupitia kipindi cha Mchongo Shambani, nadhani kwamba tayari anaelewa mbegu za aina nyingi tu za viazi, kwa sababu umetuambia ni mtafiti wa mizizi, si ndio? Naona mihogo kule, lakini kule kwanza bado namalizana kwenye viazi huku. Kupitia wakulima hawa ambao tayari wameshaipata elimu hii, hebu tuambie mnapatikana wapi ili wao waweze kupata mbegu nzuri na ni fupi ambazo zinaweza kutoa mazao kwa haraka. Nyinyi mnapatikana sehemu gani?
Sisi taasisi yetu kwa Pemba iko Matangatuani na kwa Unguja ipo Kizimbani. Kizimbani Unguja.
Kizimbani pale chuoni, si ndio?
Yeah, kabla ya kufika chuoni barabarani sakafuni, taasisi yetu iko pale.
Okay, ni vizuri sana kwamba hata Wapemba mnapatikana na kule Unguja mnapatikana, maana hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kutokezea.
Kwa Zanzibar in general, Unguja na Pemba taasisi yetu ipo na inafanya kazi.
Haya, tuachane na viazi, tuende kwenye mihogo kule. Nimeona mihogo na mizuri kwamba imestawi kwa sababu ipo kwenye majaribio tu ya kuonyesha wageni ambao wanakuja katika banda hili. Hebu tuambie kwenye utafiti kule wa mihogo, utafiti wenu mnaofanya kwa aina gani na kuna mbegu ngapi ambazo mnazozitumia ama mnazozitoa katika utafiti huu?
Kwa hapa tuna tafiti ya muhogo na viazi tunaita sweet potato cassava intercropping. Jaribio hili ni tunaangalia uzalishaji wa muhogo na viazi ukipanda mchanganyiko. Hapo kuna maeneo tumepanda 2 vines za viazi na mbegu moja ya muhogo, na kuna maeneo, ninaposema 2 vine namaanisha mbegu mbili za viazi, na kuna maeneo tumepanda mbegu mbili, mbegu moja ya viazi na mbegu moja ya muhogo, kuangalia production. Na mbegu tunopanda ya muhogo tunatumia mbegu ya Kizimbani kwa sababu ndo mbegu ambayo inafanya vizuri kwa sasa, na ni mbegu ambayo inastahimili maradhi, na maradhi makubwa ambayo yapo katika muhogo tunaita cassava brown streak disease.
Okay, hapo mimi nitakuwa na maswali mawili. Labda ni kwanza nianze kukuuliza mbegu gani ambayo nzuri mnayohisi nyinyi hii kwamba inafaa kwa mkulima kuweza kutumia na kupata mazao kwa haraka sana na kuhimili vishindo vyote vile vya wale wadudu ambao wanaweza kushambulia?
Kwa muhogo mbegu nyingi za haraka ni mbegu ambazo zinashambuliwa sana na maradhi na wadudu, lakini mbegu ya Kizimbani si mbegu ya haraka, ni mbegu refu kidogo ambayo maturity time yake ni kuanzia miezi 9 mpaka mwaka mmoja ndio unaweza ukavuna. Na hii ndo mbegu ambayo kwa sasa ndo mbegu ambayo inafanya vizuri kwa uzalishaji, kwa sababu unaweza ukapata 17 ton per hectare, na pia mavuno yake ni makubwa, lakini pia ni mbegu ambayo inastahimili maradhi, wadudu na hata katika hali hizi za ukame ambazo tunazo. Kama tunavyojua mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima kutumia mbegu hizi ambazo zinastahimili katika hali hizi zote za ukame na wadudu pamoja na maradhi.
Okay, labda ufikiaji wenu wa kuwapa elimu hawa kupitia tafiti hizi ambazo mnazifanya, hebu hivi watu mnawafikia vipi hawa wakulima?
Tunapofanya majaribio, tuna tafiti nyingi sasa hivi tunafanya za muhogo na viazi, na hizi tafiti tunazifanya on farm and on station. Yani
Hapo umezungumza lugha ya Kimambele kidogo, labda tuzungumze kwa watazamaji wafahamu hapo umemaanisha kitu gani.
tunavyozungumza on station manake ni kwenye vituo vyetu vya taasisi za utafiti, na on farm ni kule kwa wakulima. Kwa hiyo majaribio tunafanya, tunakuwa tunafanya kwa mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Katika miaka hii mitatu tunafanya kituoni na kwa wakulima, tunafanya kituoni na kwa wakulima, mpaka pale tunapojiridhisha kwamba jaribio letu limefanya vizuri kote kote. Kwa hiyo tunafanya validation. Baada ya hapo tukisha validate ile mbegu, tunatoa ile mbegu, tunavyoitoa tena inakuwa, kwa sababu tumekuwa tumetumia muda mwingi na capital kubwa kuutunza mbegu na kuhakikisha kwamba jaribio letu linaenda vizuri. Tukiwa tumejiridhisha, manake ile mbegu inafika kwa wakulima wengine Kwa sababu wale wakulima tunatumia ni kama sample tu, yani ni baadhi tu ya wakulima katika ile jamii yao, kwa sababu tunafanya katika vijiji, katika kila wilaya tunafanya kwa baadhi ya vijiji.
Okay, mpaka sasa labda ni vijiji vingapi mmeweza kuvifikia?
Tuna vijiji karibu vijiji 56.
Kwa Zanzibar tu ama Pemba?
Kwa Pemba.
Kwa Pemba.
Kwa Pemba.
Kwa Unguja?
Kwa Unguja siwezi kusema kwa sasa wana vijiji vingapi Lakini kwa Pemba ni karibuni vijiji 56 katika wilaya zote nne.
Ambavyo mmeweza kuvifikia. Okay, sawa. Labda katika majaribio haya mnahisi yameweza kupasi yote, yamefanikiwa?
Sasa hivi tuko katika mwaka wa tatu katika jaribio letu, lakini mpaka sasa hivi bado production iko high. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba jaribio letu tutafanikiwa, na mbegu hii tayari kwa wakulima imeshaenea na wakulima wengi wanaisifu.
Kwa maana yake unaniambia katika majaribio haya hakuna ambacho mmefanikiwa?
Tafiti mara nyingi tunafanya, kile tunachopata ndo jawabu, na mara nyingi tafiti zetu tunafanikiwa.
Mtazamaji wa Tifu TV kupitia kipindi cha Mchongo Shambani, mtaalamu kwa upande wa mizizi, mimi nadhani kwamba umemsikia vizuri na ameshauri tu kwa upande wa viazi na hata kwa upande wa mihogo kwenda kupata ile inaitwa mbegu ya kizimbani, kwa sababu ni mbegu ambayo inaweza kukupatia muhogo kwa kilo nyingi sana na unaweza kunufaika kwa kiasi fulani hivi. Lakini hapa sio mwisho, mimi nadhani kwamba tukaungane na kwa upande wa zao la mpunga, na yeye atakuwa na mengi ya kutueleza katika utafiti huu ambao wanaweza kufanya katika kilimo kwa hapa Zanzibar.
Haya, sawa sawa. Upo ukulima shadidi upo, lakini kwenye mabonde yetu ya umwagiliaji maji, sio kwenye kilimo cha juu. Kwa hivyo ndio aina ya ukulima. Ukulima wa kusia lazima mavuno yatakuwa madogo. Kwa hivyo sasa tunashajihisha wakulima wapande kwa mistari na kwa nafasi maalum. Kwa mfano kwa mpunga mara nyingi tunapanda sentimita 20 kwa 20. 20 kwenye mstari na mstari mpaka mstari 20 vile vile.
Mtazamaji wa kipindi cha Mchongo Shambani, tumetoka kusikiliza maelezo kwa mtaalam kuhusiana na utafiti wa mbegu za mpunga kwa wananchi, na kama unavyoona kwamba hapa ndo tayari naweza kuongea na mtaalamu ambaye anahusika na zao hili labda la mpunga, lakini yeye ataweza kujitambulisha ni nani katika taasisi hii ya utafiti wa kilimo Zanzibar, na atatuambia katika taasisi hii anashughulika na kazi gani. Kwanza mimi nianze tu kwa kumsalimia, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay, labda kwa faida ya mtazamaji kule unaweza kutuambia unaitwa nani na katika taasisi hii ya utafiti wa kilimo Zanzibar unashughulika na kazi gani hasa?
Asante sana. Kwanza samahani kutokana na sauti yangu kidogo sio nzuri kutokana na kusumbuliwa na kifua. Kwa jina mimi naitwa Hatiba Karihaji, ni mtafiti mkuu wa mazao ya chakula hapa Pemba kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar. Pia najishughulisha zaidi na tafiti za mpunga, hususan mpunga wa juu na ule wa mabondeni wa kumwagilia maji.
Labda unaweza kutuambia mpunga huu wa juu na bondeni wa kumwagilia maji katika utafiti wenu ni mnaofanya kwa njia ya aina gani labda?
Tafiti tunazo za aina mbili. Tuna tafiti ambazo kwamba tunazifanya kwenye vituo vyetu vya utafiti na pia tuna tafiti tunazozifanya kwa wakulima. Tafiti ambazo kwamba tunazifanya kwenye vituo vyetu vya utafiti hivi ni jaribio ambazo kwamba kwa 100% zinashughulikiwa na watafiti na wasaidizi wake, na zile ambazo kwamba tunazifanya kwa wakulima zinakuwa chini ya uangalizi wa utafiti, lakini huduma zote zinatoka kwa wakulima.
Mtaalam, labda unaweza kutuambia ni aina gani za mbegu ambazo mnazifanyia utafiti kwa sasa?
Tunazo mbegu tunaziita mbegu za muda mfupi na zile ambazo za kienyeji za muda mrefu. Mbegu za muda mfupi ni kati ya siku 90 mpaka 115 20, lakini za mbegu nyingi za kienyeji ni zile za muda mrefu kuanzia miezi 4 na kwenda mbele. Katika mbegu ambazo kwamba sasa hivi tunazifanyia utafiti, tunajikita zaidi katika kufanyia tafiti mbegu ambazo kwamba zinaendana na hali ya hewa. Unajua sasa hivi dunia imekumbwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo tunajitahidi kufanya tafiti zile mbegu ambazo ni za muda mfupi. Muda mfupi kati ya siku miezi mitatu, 4 itakuwa tayari zimekufikia kuvuna. Hizi ni mbegu ambazo kwamba tunajikita nazo katika tafiti zetu.
Sawa, labda katika kujikita na mbegu hizi, ni kwa nini hasa mnaweza kufanya utafiti huu kupitia mbegu hizi? Kwa nini msiende kwenye hizi mbegu aina nyingine?
Mbegu hizi tunazozifanyia sasa hivi nyingi zao ni zile ambazo kwamba uzazi wake ni mkubwa, ni za muda mfupi, na alafu pia ni nyingi zao ni zenye kustahimili maradhi kulinganisha na mbegu zile za kienyeji ambazo ni za muda mrefu, uzazi wake ni mdogo na pia zinashambuliwa zaidi na maradhi.
Okay, labda kupitia haya maradhi ambayo yanashambuliwa, ni aina gani hasa ambayo hii unahisi kwamba haya maradhi yanashambuliwa sana kupitia mbegu hizi za mpunga?
Kuna mbegu ambazo mbegu nyingi za kienyeji zinashambuliwa sana na maradhi. Kuna maradhi sasa hivi ya ukungu, kuna maradhi tunayaita rice blast, kuna maradhi ya yellow mottle virus au maradhi ya manjano na wadudu walio wengi, mafunza ambao kwamba wanashambulia zaidi mipunga.
Haya maradhi ya rice, umetaja neno rice hapo, labda ndio maradhi gani eh?
Ni rice blast, yani ni tunaweza kusema ukungu. Unazikuta majani au mbegu zenyewe za mpunga zinabadilika rangi katika mabakabaka ambayo kwamba yanakuwa ni marefu, ambayo kwamba yanachangia mbegu kutokujaza vizuri, na wengine yanaposhika katika vigogo vile vya mpunga yanakuta majani yanakauka kwa yote kabisa. Kwa hivyo mpunga unashindwa kufikia hatua ya kuchanua kupata mbegu za mpunga.
Sawa, maradhi haya labda munakabiliana nayo vipi kupitia katika utafiti wenu ambao mnaofanya katika kilimo hapa Zanzibar?
Kwa ili kukabiliana maradhi haya ndio tumejikita zaidi kwenye kufanya tafiti ya mbegu ambazo ni za muda mfupi ili kuepuka kile kipindi ambacho kwamba maradhi haya kutokana na hali ya hewa hiyo yanakuwa yanaongezeka. Lakini pia tunajitahidi kukabiliana maradhi ya motovirus kwa ajili ya kuingiza mbegu ambazo kwamba tunaziita kwa kitaalamu mutant variety, ambazo kwamba hizi zimetengenezwa kutokana na mionzi ili kukabiliana na maradhi hayo ya yellow motovirus.
Sawa, labda katika mbegu hizi ambazo tayari mmejitolea kuweza kufanya utafiti, katika majaribio ambayo mnayafanya, kuna jaribio labda limeleta majibu kwamba majibu ni mazuri ama vipi?
Tumeanza tafiti hizi katika kipindi hichi, kwa mfano 2016, 15, 16, 16, 17 na 17, 18. Kuna mbegu ambazo zinaonyesha matokeo mazuri sana ambazo kwamba hizo tumezileta hapa kwenye maeneo yetu ya maonyesho ili wakulima wazidi kuziona, kwa sababu tumeanza na wakulima wachache katika mabonde machache, lakini hapa wakulima watakuwa ni wengi, wataweza kuziona na kupata maelezo yao.
Katika maonyesho haya ya siku ya chakula duniani kupitia kipindi cha Mchongo Shambani, watazamaji nadhani kwamba wanapata faida nzuri tu kupitia mbegu hizi ambazo nazielezea hapa za mpunga. Labda ujaji ama ushiriki wa wananchi katika banda hili la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar mpaka sasa upoje?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kutokana kwenye hotuba yake aliwasisitiza wananchi waliokuwepo siku ile ya mwanzo kwamba watembelee kwenye mabanda ya utafiti. Kwenye banda letu la utafiti watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana wanaopenda kutaka kujua aina ya tafiti tunazozifanya na mbegu ambazo kwamba tunazo hapa katika banda letu la maonyesho. Kama vile ambavyo zinaonekana kwenye meza, tunazo mbegu 8 tofauti na pia shambani tunazo mbegu hizo 8 tofauti.
Sasa Mheshimiwa Rais katika hotuba yake kule amefanya na amesema kwamba watembelee sana sehemu za utafiti. Mwamko kweli wameamka hawa wananchi?
Kweli ni hili wananchi wamelichukua kwa sana, na ni banda letu ni miongoni mwa mabanda ambayo yanatembelewa sana. Pamoja kwamba sisi hatupigi ngoma, hatuna kieneo yote ya kiburudisho, lakini wenyewe tu wakulima kwa kutokana na tamko la rais wanakuja kwa wingi siku hadi siku. Ndio nimepelekea hata mimi kupoteza sauti kutokana na muda kwa mara kwa mara na kuwa nazungumza sana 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 na wakulima.
Sawa, labda unaweza kutupa ushauri kwa wananchi na hata wakulima ambao mnawapatia maelezo haya kupitia hizi mbegu za mpunga, unawashauri kitu gani hasa kupitia utafiti ambao mnaofanya?
Kwanza ushauri wa mwanzo ninaowatoa kwa wakulima au kwa wote ambao wanaangalia kipindi hichi, kwanza yale maelezo ambayo tumeyatoa hapa kwenye meza kutokana na mbegu ambazo kama tumezionyesha, walinganishe na yale maelezo ambayo kwamba tumeyatoa kule shambani. Mbegu zinaonekana zipo shambani, matokeo yake yanaonekana shambani. Kwa hivyo yale maelezo tuliyowapa, naomba kwanza wayachukue, na anapofika msimu wa uzalishaji wa mpunga waya practice. Lakini pia tumejaribu kuonyesha kuna mbegu za kienyeji Naomba kwamba waachane na mbegu za kienyeji ambazo kwamba ni za muda mrefu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wachukue mbegu hizi ambazo kwamba ni za muda mfupi na zinazaa sana. Mbegu nzuri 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 sana, kwa mfano BKN Super, Jaribu, Ahmada, BKN Super BC na TXD 88 ni mbegu ambazo ni za muda mfupi, zinazaa sana, na wao wenyewe ikifika 2030 uwezo wa kujitegemea Zanzibar tukiepukana na njaa ni mkubwa kabisa.
2030 inawezekana kabisa kwamba tutokomeze njaa ifikapo 2030 kwamba njaa inaweza ikapotea kabisa.
Kabisa kabisa kwenye visiwa vya Zanzibar. Kama maonyesho haya yataweza kufanyiwa kazi, matokeo yanaonekana shambani yakaweza kufanyiwa kazi na kila mmoja wetu, uhakika kabisa kwamba 2030 za njaa Zanzibar itakuwa ni historia.
Asante sana, mimi nikushukuru, nikutakie kazi njema.
Asante sana. Inshallah, asante sana, karibu sana.
Haya, na mtazamaji wa kipindi cha Mchongo Shambani, huyu alikuwa ni mtafiti kwa upande wa zao la mpunga na ametueleza mengi tu ambayo yanahusiana na mpunga huu na aina ya mbegu ambazo amezitaja mbili. Mimi nadhani kwamba kupitia kipindi chako cha Mchongo Shambani maeneo haya ya Chamanangwe umeweza kuyapata na ni mazuri tu. Nikwambie mtazamaji wa Tifu TV, kupitia kipindi cha Mchongo Shambani kwa siku ya leo, kupitia banda hili la taasisi ya utafiti wa kilimo, tutaishia hapa, lakini tukaungane na mabanda mengine kwa sababu kuna mabanda mengi tu ambayo yapo na yanahusiana na kilimo na yapo hapa katika kuhamasisha kupitia chakula. Mimi nikwambie Himid Omar Himid, mwanahabari kijana, tukutane tena siku nyingine.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa, tuinuke kwa pamoja, tulijenge taifa letu. Vijana ni nguvu kazi ya taifa.
Kupitia kilimo tuhamasike kwa pamoja, tusimame pamoja, hakika sisi ni taifa. Kupitia kilimo tuhamasike kwa pamoja, tusimame pamoja, hakika sisi ni taifa.